Asante kwa taarifa hiyo kutoka Mbeya, na tuelekee basi mkoani Kigoma. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu ametoa wito kwa wananchi wanaoishi mpakani mwa Tanzania na Burundi kuwafichua wahamiaji haramu.
Akizungumza na mwandishi wetu mkoani Kigoma, kiongozi huyo wa mbio za Mwenge kitaifa amesema kuwa pamoja na kuwafichua, lakini wananchi hawana budi kutoa taarifa za siri kwa vyombo vya dola kuhusu watu wanaoingiza silaha kutoka nchi jirani na kufanya vitendo vya uhalifu hapa nchini. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Nico Mwibale mwenye taarifa hii kutoka Kigoma.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mnyegera wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kilichopo mpakani mwa Tanzania na Burundi, Mbijima amewasihi wananchi hao kutoshirikiana wageni haramu, huku mkimbiza mwenge Alex Kayuni akiwataka kutunza amani ya nchi.
Matukio ya kijambazi mengi yanaripotiwa na wanapokamatwa unakuta ni hawa wahamiaji haramu wameshirikiana na wananchi wasio waaminifu. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano haihitaji kuharibu mahusiano kati ya nchi hizi jirani, lakini pia haioni hatari kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaojihusisha na uingizaji wa watu kinyume na sheria na umiliki wa silaha bila kufuata taratibu. Jambo ninalowaomba ndugu zangu, lazima tushirikiane na serikali kulinda mipaka yetu. Amani hii tulionayo, sio kila mtu nje ya nchi anafurahia sisi kuwa na amani.
Niwaombe sana Watanzania wanaokubali kuwaficha watu ambao wameingia katika nchi pasipokuwa na kibali cha kuishi katika nchi hii. Ni lazima ifike wakati tuwe wawazi ili kuweza kuwafichua wahamiaji haramu, ili kuendelea kuiweka nchi yetu katika hali ya amani na upendo.
Baadhi ya wananchi wa vijiji vya mpakani wamesema wameanzisha ulinzi shirikishi na kuwapekua watu wote wanaoingia na mizigo isiyoeleweka, kwani wapo wanaopitisha silaha kwa kutumia mifuko ya sandarusi.
Mara nyingi huwa wanakuja na vile vifuko vya rambo tunapekua, na wengine hapa ni MG, tunafanya hiyo kazi ya kuwapekua.
Na pia tuna matangazo kwamba tukipata mgeni, mwenyekiti wa serikali za mitaa apate taarifa. Kwa hiyo kwa ujumla tunashirikiana na serikali ya awamu ya tano namna ya kutatua tatizo hili la wahamiaji haramu.
Naye mbunge wa jimbo la Buhigwe Alberto Obama amesema kumekuwa na matukio mengi ya uhalifu wa kutumia silaha na wahusika wengi wanatoka nchi jirani kwa kushirikiana na Watanzania wasio waaminifu.
Tuko mpakani kabisa, mpaka ni mrefu na watu wanaingia na silaha, na tunatoa wito kwa wananchi wote waweze kuona dalili yoyote ile ambayo inabeba vitu, maana silaha wanaletaga kwenye mifuko ya rambo, wanaficha kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo wananchi wanapoona jambo la namna hiyo, taarifu vyombo vya usalama.
Katika wilaya ya Buhigwe, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zimekagua, zimeweka mawe ya msingi na kuzindua jumla ya miradi minane yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 500. Kutoka Buhigwe Kigoma, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.